Naam, wana UKUU WA MWAFRIKA, bado tupo na Afrika yetu, mambo namna yanavyoendelea, kwa sababu historia ya Waafrika inatakiwa isimuliwe na Waafrika wenyewe, sio mtu mwingine. Na sisi ni Waafrika sio kwa sababu tumezaliwa Afrika, ila ni Waafrika kwa sababu Afrika imezaliwa ndani yetu. Ndio maana hatujikatai Waafrika na hatuoni kama tuna mahali pengine pa kwenda isipokuwa kwetu ni Afrika, ambapo Mungu ametubarikia na akatuweka katika hili bara zuri lililojaa neema nyingi sana na uzuri wa kila aina, ambao uzuri huu watu wengine kwenye mataifa mengine wanautamani. Ndio maana inabidi waje by force, by fire na kuja kudili na sisi huku. Sasa bado tuko hapo Burkina Faso ambapo Wamarekani wanataka kujenga tunaita drones base. Ni military base ambayo lakini yenyewe itakuwa inahusika zaidi na masuala ya hizi drones za Wamarekani. Na hizi drones kama mnavyojua wanasema ni eye in the sky, kwa maana kuwa eti zinakuja kuangalia usalama wa mataifa yetu. Lakini tangu wameanza kuzileta hizi drones na kuja kuangalia usalama huo, basi makundi ya kigaidi ndivyo ambavyo yamekuwa yakineemeka zaidi na kusababisha maafa ndani ya bara la Afrika. Tangu wamesema hivyo, makundi ya kigaidi yamekuwa yakineemeka kweli kweli na kusababisha maafa makubwa sana ndani ya Afrika, hususan hiyo Afrika Magharibi. Na hii wametaka kuja kuijenga karibu na mpaka wa Burkina Faso, maana ni Ivory Coast. Ukumbuke Wamarekani pamoja na Wafaransa walipotimuliwa Niger walitafuta mahali, kwa sababu Niger ilipopinduliwa na Ibrahim Tchiani, General Ibrahim Tchiani, walitafuta sasa ni nchi gani tena ya kuendelea kupatna nayo, kufanya nayo ushirikiano wa kijeshi, ikawa ni Ivory Coast au Cote d'Ivoire. Kwa sababu Cote d'Ivoire, ukumbuke, aliyeko pale madarakani Alassane Ouattara ni mtu wao. Na niliwahi kuelezea hapa historia yake Alassane Ouattara tangu miaka hiyo Wafaransa walipokuwa wameanza kumuandaa vizuri sana. Sasa Mfaransa na Marekani lao ni moja. Kwa hiyo kambi za kijeshi za Marekani, huyu Ibrahim Tchiani alipowaondoa, alipowatimua kama mfano aliofuata wa Burkina Faso pamoja na Mali, kwa sababu alianzaga Mali akaja Burkina Faso alipopindua Ibrahim Traore, na sasa unakuja kwa Ibrahim Tchiani ambaye baada ya kuwatimua wa Marekani wana kambi za kijeshi ziko pale, lakini kambi hizi ukiangalia hakuna faida yoyote ambayo Niger inapata, zaidi sana ni makundi ya kigaidi hivi. Kwa hiyo matokeo yake yakawa ni kwa baada ya kuwatimua wakahamia Ivory Coast pale, ambayo Ivory Coast kama mnakumbuka, General Michael Langley ambaye huyu ni general wa AFRICOM. AFRICOM ndo hizi kambi za kijeshi zilizo huku ambayo walianzishaga ni Bush, ni nani alikuwa anaitwa? Bush, yes, George Bush alianzishaga 2007 akisema kuwa wanataka waweke usalama katika mataifa ya Afrika, na kambi hizi za kijeshi za Marekani, hiyo sasa AFRICOM yenyewe ambayo sasa makao yake makuu yako pale Djibouti. Djibouti na yenyewe imekuwa na kambi mbalimbali za kijeshi, mataifa kama 7 yote yako ndani ya Djibouti wameweka kambi zao za kijeshi. Sasa unakaa unajiuliza, ni nani anaweza kwenda kuweka kambi za kijeshi Marekani? Yaani Mfaransa anaweza kaenda kaweka kambi zake za kijeshi kwenye taifa la Marekani? Au tuseme Mrusi mfano aende akaweke kambi ya kijeshi pale Marekani, watakubaliana na hilo jambo? Hakuna kitu kama hicho. Au Marekani mwenyewe unaona ameweka kambi za kijeshi huko Ufaransa, au ameenda kuweka kambi za kijeshi Uingereza. Sasa kwa nini ni Afrika? Kambi za kijeshi Afrika, kambi za kijeshi Afrika. Lakini sasa ndo hivi tunaona juzi juzi hapa General Michael Langley, huyu aliyekuwa anamshutumu Ibrahim Traore kwa uongo, mashutumu ya uongo kuwa Traore anatumia dhahabu ya Burkina Faso kujinufaisha yeye na kujilinda yeye badala ya kuwanufaisha wananchi. Alikuwa yuko pale Ivory Coast wakiwa na Alassane Ouattara, ambapo sasa Ivory Coast imekuwa ni nchi ambayo inatumika kwa ajili ya kupanga njama na mbinu za mapinduzi kwa ajili ya kumpindua Captain Ibrahim Traore. Hili limetokea juzi hapa ambapo serikali ya Burkina Faso walitaka kuipindua wanajeshi wa zamani na walioko sasa, ambao mapinduzi haya yalipokwama walikimbilia kwenye taifa la Ivory Coast au Cote d'Ivoire. Ungedhani kuwa taifa la Ivory Coast, kwa sababu hawa walitaka kufanya unyang'au, uhaini katika taifa jirani, kwao wawakamate wawarudishe kule ili waende wakahukumiwe kwa mujibu wa sheria za Burkina Faso. Matokeo yake waliwatandikia zulia jekundu, matokeo yake wakawapa na safe house. Alafu hizi safe house sio wamewapa kama ni wakimbizi wa kisiasa, no, wamewapa makazi ambayo ni luxury kabisa, ili waendelee kupanga mipango pale tena ya kutaka kwenda kumpindua mwamba Ibrahim Traore. Sasa wakiwa katika haya, wakati general huyu amelaumu au amemshutumu Ibrahim Traore, leo tunaona Marekani wanataka kujenga drones base, wanataka kujenga kambi kwa ajili ya kurusha hizo drones. Alafu hii kambi yenyewe ya hizo drones wanaijengea itakuwa iko mpakani kati ya Burkina Faso na Cote d'Ivoire. Mnakumbuka vizuri sana Ibrahim Traore amekuwa akiishutumu mara kadhaa hadharani Ivory Coast kuwa ina train magaidi wanaokuja kuisumbua Burkina Faso na huo ukanda wa Sahel. Mnakumbuka vizuri, na aliongea akasema ushahidi wa sauti tunao na ushahidi wa picha pia vile vile tunao. Alishutumu Ivory Coast pamoja na Benin. Akasema kama huku Benin kumejengwa viwanja viwili vya ndege ambavyo viwanja hivi ni mita kama 3,000 running way za ndege, ambapo watu wa Faransa wanakuja kuwatrain watu ambao watakuja kuleta shida kwenye mataifa haya, mataifa ya ukanda wa Sahel. Na ndio maana mnaona juzi hawa magaidi wameua askari 200. Watu wakawa wanajiuliza hawa askari sasa wanauawaje na magaidi? Hawa sio magaidi wa kawaida, wamepewa training ya kutosha. Ndio hii mliona Ivory Coast, Burkina Faso inaishutumu Ivory Coast. Rais huyu Captain Ibrahim Traore alikuwa anaishutumu Ivory Coast kuwa inawapokea wageni ambao ni Wafaransa wanaokuja kufundisha makundi ya kigaidi yatakayokuja kupigana na Burkina Faso au yatakayokuja kudestabilize amani hii ya Burkina Faso. Kutokea wapi? Kutokea huko Ivory Coast. Lakini leo tena hii hii Ivory Coast, wakati ambapo Marekani kupitia general huyu wa nyota 4 wa AFRICOM Michael Langley amesema kuwa tunatakiwa tukamkamate Ibrahim Traore kwa sababu anatumia dhahabu ya Burkina Faso kujilinda yeye na sio kuwanufaisha wananchi. Hili taifa ambalo Michael Langley ameenda amewatembelea, leo wanataka kujenga drone base, wanataka kujenga kiwanda, I mean, sorry, sio kiwanda, kambi ambayo itakuwa ina operate hizo drones, alafu ni mpakani mwa Ivory Coast na Burkina Faso. Ni ujumbe gani huu unaoletwa? Ni kitu gani hasa kinacholetwa? Kwa mwisho wa siku Burkina Faso itakuwa ni playground ya mataifa makubwa yakiwa yanapigania ndani ya ardhi ya Burkina Faso. Ukumbuke ushawishi mkubwa ambao China, Urusi pamoja na Irani na Korea Kaskazini ambao wanao kwa taifa la Burkina Faso, ambapo na viongozi wengine pia wameanza kufuata hizo nyayo. Ukumbuke hili linawasumbua sana vichwa wa Marekani. Na ndio maana umeona hata juzi hapa, unaona William Ruto, rais wa Kenya, ameenda China kuweka ushirikiano kwa ajili ya masuala ya ulinzi pamoja na maendeleo katika taifa lake la Kenya. Marekani wameshaanza kumwekea doubt na Marekani wameanza kusema hana shukurani kwa sababu huyu mtu sawa, pamoja na kuwa tuna ushirika mzuri kati ya Kenya na USA, lakini matatizo bado yapo Kenya. Je, kwa nini nisiruhusiwe kutafuta mshirika ambaye ninataka mimi nishirikiane naye, ambaye ninaona kabisa huyu ataniwezesha nitoke hapa nilipo na nifanye maendeleo fulani? Alafu kule wanajiita ni viranja wa demokrasia, kwa sababu demokrasia ni mtu awe huru, aweze kuenda kutafuta mshirika yeyote anayemtaka. Ni demokrasia gani wanayoiongelea? Kwa hiyo wameona ushawishi wa Urusi na China unakuwa. Mfano pale Burkina Faso unaona kuna Silaha nyingi sana pamoja na majeshi kutokea Korea Kaskazini na Urusi yako pale na makomando wako pale. Lakini pia vile vile Ibrahim Traore amenunua drones nyingi sana kutokea Uturuki, kutokea Korea Kaskazini, kutokea China na Urusi pia. Na hawa Warusi wamekuja wamewatraini hawa raia wa Burkina Faso kuendesha hizo drones. Kwa hiyo sasa hili ndilo jambo ambalo linasababisha jamaa anafikiria, naona hapana. Hii itakuwaje? Ndio maana na wao wameamua kuleta drones hapo karibu na mpaka wa Burkina Faso ili sasa waendelee kuwapa intel magaidi, kwa sababu magaidi wanajuaje? Magaidi hawana hivyo vifaa vikubwa. Magaidi wanajuaje askari wako eneo fulani na wanamove kutoka eneo fulani kuja eneo lingine? Ni kwa sababu wanapewa taarifa na hao. Alafu tena wanataka kuja kujenga hapo hii kambi ya nini? Kambi ya drones hizi waendelee kuzioperate hapa. Sasa unaona tunakuelekea ni wapi? Tunakuelekea sio kuzuri. Hili lilitakiwa kuwa Waafrika tuungane, lakini tunaunganaje wakati baadhi ya mataifa wameweka vibaraka wao, wakati baadhi ya mataifa wameweka viongozi ambao wanatumikia maslahi yao? Tunawezaje kuungana eh? Taifa la Ivory Coast ambalo tena huyu Alassane Ouattara, kwa taarifa, huyu rais wa Ivory Coast, unajua kwa taarifa, kwa asili yeye ni Burkina Faso, yaani asili yake kabisa, mababu zake ni Burkina Faso, asili yake. Lakini angalia vitu anavyovifanya, kwa sababu wale wamemweka hapo madarakani. Na kama tunavyokumbuka, Ivory Coast ilitumia nguvu sana, umwagikaji damu ulifanyika kumuondoa Laurent Gbagbo ambaye huyu alikuwa anawakazia sana mabeberu, lakini wakahakikisha wamemweka mtu wao ambaye mtu wao ni nani? Ni Alassane Ouattara. Na sasa wataka kuleta tena wajenge drone base hapo katika taifa la Ivory Coast, lakini ni mpakani na Burkina Faso, ili waweze kuangalia, kumonita kila kinachoendelea ndani ya taifa la Burkina Faso. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, ninawashukuru kuwa pamoja nasi hapa, na asanteni pia vile vile kwa support yenu, kwa jinsi mnavyoendelea kuangalia video zetu na kulike na kushare na kusubscribe, basi ndivyo mnavyotusupport ili tuendelee mbele zaidi. Asanteni.